Wakati vikao vya bunge vinaendelea, ikiwa ni mkutano wa 7 na ni bunge la 12, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imewasilisha makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2022-2023, na wabunge wameanza kujadili kuhusiana na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo, na huu ni miongoni mwa michango ambayo imetolewa bungeni wakati wa mjadala huo.
Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nitumie fursa hii kuwapongeza watu wa Wizara ya Elimu kwa kazi nzuri wanayofanya. Lakini nianze mchango wangu moja kwa moja kwa kuwaletea kilio cha watu wa wilaya ya Kwimba. Tangu mwaka 2019 serikali ilianza mchakato wa kujenga chuo cha VETA kwenye wilaya ya Kwimba katika mji wa Ngudu ambao ni makao makuu ya wilaya. Ujenzi wa hiki chuo umechukua sasa miaka takriban mitatu, na Mheshimiwa Naibu Waziri ulikuja ziara kwenye wilaya yetu ya Kwimba na alikuwepo pia mkurugenzi wa VETA. Aliahidi kwamba watamaliza mapema na serikali mliahidi mtamaliza mapema, hakijaisha mpaka sasa. Sasa sisi watu wa Kwimba hatupendelei sana kuwa na magofu ya kujificha wezi kwa sababu kimekuwa cha muda mrefu sana. Labda ni washauri Wizara ya Elimu. Mimi nilifikiri matatizo ya usimamizi yamebaki serikali za mitaa, lakini naona na Wizara ya Elimu kwenye usimamizi wa miradi yenu, hasa mimi naona mfano wa hiki chuo cha VETA kilichoko Kwimba. Yaani chuo kinajengwa Kwimba, anayesimamia ni chuo cha VETA Kagera. Yaani unaona kwamba hapa ni kutengeneza maigizo fulani na kukwamisha shughuli za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa wanaojenga chuo cha VETA kwenye wilaya ya Kwimba badala ya kuwa neema wametuletea matatizo. Kuna wajasiriamali ambao nilisema wakati wa ziara ya naibu waziri wametumia pesa zao, wameleta kokoto, wameleta mawe, mpaka leo hawajalipwa. Na nilisema na mkurugenzi wa VETA aliahidi mbele yangu kwamba watalishughulikia, watawalipa. Wamefilisi watu. Yaani badala ya kuwa neema imekuwa ni laana. Sasa tuwe serious kwenye jambo hili. Naomba kabisa Mheshimiwa Naibu Spika, hawa watu wa Wizara ya Elimu, jambo la kumalizia VETA ya Kwimba na jambo la kulipa watu walioshiriki kwenye ujenzi wa VETA hiyo ambao mimi niliahidiwa kama mbunge wao siku ya ziara ya wizara husika, mpaka leo hawajatekeleza. Wanawatisha hao watu, wanaomba rushwa na vitu vingine. Sasa naomba Wizara ya Elimu muwe serious, mlimalize swala la VETA Kwimba, watu waanze kusoma, lakini yalipwe madeni ya watu wote wa zabuni wa Kwimba walioweka nguvu zao pale. Najua bajeti ilikuwepo, hamwezi kuitisha kokoto wakati hamna bajeti. Vinginevyo tunataka kufilisi watu wetu na kuleta vitu ambavyo havina msingi huko site. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili nataka nichangie hapa. Wizara ya Elimu ndio uti wa mgongo wa maendeleo ya nchi yetu. Ili nchi iendelee ni lazima matatizo, fursa na matatizo na vitu vilivyopo kwenye nchi vifahamike. Sasa tunaweza kufahamu vipi matatizo yetu? Tunaweza kufahamu vipi fursa zetu? Na tunaweza kuwa na mbinu gani za kutatua matatizo yetu? Kuna kitu kinaitwa utafiti. Wizara ya Elimu, ninyi ndio mnasimamia vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu. Vyuo vikuu ndio kitovu cha utafiti kwenye nchi yoyote inayotaka kuendelea, nchi yoyote inayotaka kutatua matatizo ya watu wake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nasimama hapa nikiwa na masikitiko. Serikali iliahidi kwamba 1% ya GDP tutakuwa tunapeleka kwenye utafiti, kitu ambacho hatujakifanya. Utafiti kwenye vyuo vyetu vya elimu ya juu umekuwa ukitegemea pesa za wafadhili. Mheshimiwa Naibu Spika, Mfadhili hawezi kuleta pesa ambayo haisaidii jambo lake. Ili sisi tutatue matatizo yetu, tunahitaji kuwa na pesa zetu
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
wenyewe, tuziwekeze kwenye
Kuna
Taarifa, Mheshimiwa Naibu
utafiti.
taarifa Mheshimiwa Mageni.
Spika. Nilikuwa naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba sio tu vyuo vyetu vinategemea pesa ya tafiti kwa fedha za nje, lakini tu hata mtoa fedha akitoa tafiti ili mwanachuo amfanyie tafiti, mwalimu huyo huyo aliyepewa fedha mwanachuo afanye tafiti, anamshika amalizi chuo miaka 6 ya PhD. Naomba nitoe taarifa hiyo.
Asante Mheshimiwa Mageni.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naipokea hii taarifa kwa kuweka msisitizo ni kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, hawa wafadhili wanaofadhili utafiti wetu wanawatumia wasomi wetu kutatua matatizo yao. Sisi tunao hawa wasomi, tumeshindwa kuwatumia kutatua matatizo yetu kwa sababu tumeshafika wakati nafikiri tumefika wakati tumekosa vipaumbele kwenye elimu, kwamba imefika wakati sasa hata watu wanaoweza kutushauri kufahamu matatizo yetu hatuwapi pesa za kufanya hiyo kazi. Badala yake hao maprofesa wetu, madaktari tuliojaza kwenye vyuo vikuu wanatumika na nchi za nje, wanatumika na wafadhili kufanya utafiti kwa ajili ya hao wafadhili badala ya kufanya utafiti kwa ajili ya nchi yetu. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka nishauri wizara kwamba nguvu kubwa mwekeze kwenye utafiti. Nchi yetu ina matatizo mengi. Tatizo moja tu mfano, tatizo la wizi, ubadhirifu na kukosekana kwa uaminifu kwenye usimamizi wa mali za umma. Tumekuwa tukilalamika huko kwenye halmashauri, tumekuwa tukilalamika kila sehemu. Je, tumewahi kuwekeza kwenye kutafiti kujua chanzo cha hili tatizo? Kwa sababu hawa wanaoiba kila siku tunatengeneza CAG nenda kakague, waziri nenda tumbua. Tunaotumbua ni wasomi wetu, wanaoiba ni wasomi wetu. Tumeshatafiti elimu yetu ina msaada gani kwenye taifa letu? Kama inatuzalishia wasomi wezi, wasomi ambao wanahitaji ziara za waziri awatumbue ndio wafanye kazi. Kwa hatuwekezi kwenye kutatua matatizo yetu, tunawekeza kwenye vitu ambavyo havina msingi. Wamezungumza waheshimiwa wabunge hapa kuhusu mfumo wetu wa elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, hata mimi ukiniuliza, mimi mwenyewe ni mfano, mimi nimesoma form 4 na nilisoma masomo 10. Ukiniuliza hayo masomo niliyoyasoma, kwanza hata nilishayasahau. Yaani tunapoteza muda mwingi kwenye mfumo wa elimu wa kikoloni, kupotezea muda watoto wetu mashuleni badala ya kuweka mfumo ambao unatatua matatizo yetu ya sasa. Na jibu la haya yote, hatufanyi utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, nani amefanya utafiti? Nani amejiridhisha kwamba ni lazima mtoto wa shule ya msingi akae miaka 7 shuleni? Akae miaka 7, atoke hapo aende sekondari miaka 4, aende A-level miaka 2. Alafu sasa hao watu wetu ambao tunawasomesha muda wote huo na wale wanaosoma miaka 4 Kenya, mkiwaweka sokoni mnaona tofauti gani? Kwa lazima tufike wakati kama waheshimiwa wabunge walivyoshauri kwamba tufike wakati mfumo wetu wa elimu ya msingi, sekondari tuangalie. Hatuna sababu ya kuweka watoto shuleni muda wote huo. Tunawapotezea muda, wanakuja kumaliza vyuo vikuu ni wazee, wanaenda kazini muda mfupi tu wamesha staafu, lakini muda mwingi wameupoteza, wanasoma logarithm, wamesoma kipeuo cha nini. Mtoto unakuta amerundikiwa masomo mpaka anachoka kusoma. Unakuta mimi niliyoyasoma O level nishasahau, sina kazi nayo. Nakumbuka tu labda niliosoma chuo kikuu machache ambayo niliyafanyia kazi. Kwa hiyo tutafute tu namna ya kuwapa watoto wetu package ambayo inawastahili kwa ajili ya kutatua matatizo ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee pia swala la bodi ya mikopo. Waheshimiwa wabunge hapa wamelizungumzia. Vigezo vya kutoa mikopo. Vigezo vya kutoa mikopo imekuwa ni kuangalia umasikini na uhitaji wa mtu. Hawa watu wetu walioko bodi wako kama wangapi wangapi hao, wana uwezo kweli wa kujua huyu ni maskini na huyu ni tajiri? Mimi nafikiri tufike wakati tunatengeneza tu utaratibu mwingine wa kuonea watu. Mimi mbunge wa Sumve, Kuna watu wengi kule wananilalamikia na ukiwaangalia ni maskini, wamenyimwa mkopo. Vigezo vinavyotumika si rafiki, na mimi naamini hatuna nguvu kazi wala wataalamu wa kutosha kutafiti na kujua huyu ni masikini, huyu sio masikini. Cha msingi hapa tutafuteni namna ya kusomesha watu wetu.
Asante. Kengele ya pili hiyo. Mheshimiwa Almas Maige, dakika 5.